Hot Power tunaipa nafasi yake mida hii hapa hii on MiniTalkTz, sehemu ambayo unapata michongo yote ya kiukweli na iliyobalansiwa. So leo tunadondoka na Public kutoka pande za Z-Town ndani ya Hot Power na tupo naye face to face, huh?
Hot Power. Hot Power.
Public.
Yeah.
Mzee wangu.
Dua ndugu yangu.
Furahi kuona.
Alhamdulillah.
Hongera kwanza, kazi ya mwisho hii ambayo uliifanya ni bonge moja ya kazi.
Yeah, majanga. Tunasema majanga. Yeah.
Mzee wangu, pini ile.
Sana.
Tumebadilika kiasi fulani, eh?
Tunaamua kujitofautisha kwa sababu watu wengi tunafanya muziki kama waliokuwa wanafanya mimi zamani, so nimeamua kujitofautisha na wengine. Yeah, ili mradi watu wakisikia kazi zangu wajue huyu Public. Yeah.
Nilikusikia siku moja kama CHABI SIX alikumention katika wasanii ambao kidogo headache.
Yeah.
Ulijisikiaje?
Anajisikia vizuri kwa sababu Chabi amenitangulia, alafu mimi nimeanza kumjua Chabi kabla mimi sio msanii, nilikuwa napenda tu muziki, so Chabi ni mtu ambaye amenitangulia, nashukuru kupitia hilo.
Kwenye game ya hip hop unataka kumwambia nini sasa? Kwenye upande wa hip hop sasa. Ukiongea kama hip hop.
Ya kikubwa afanye kazi mzuri tu. Leo tumekuja hapa kwa sababu ya kuangalia kazi zake, so kikubwa afanye kazi mzuri tu kama before, yes, tuangushe. Yeah.
Sawa. Umesema kama before alituangusha vipi? Kwa sababu tuliona kuna kipindi kulikuwa kuna pengo moja hivi, hatukumuona Chabi, Ison hatukumuona, yani hip hop ilipotea. Na wewe ulisha kuzungumza hili jambo. Umeshanifahamu. Kwa hiyo kwa sasa hivi unataka kumwambia nini tena kama kukazia?
Alipotea kwa sababu alichange style, alikuwa anaimba kawaida, ndio maana alipotea kwa sababu watu wengi hawamjui kwa style ile. Kwa hiyo sasa hivi kama atarudi katika hip hop, watu wengi watafly pia. Yeah.
Pini gani linakuja?
Kuna ngoma nyingi sana, hata sijui itafuata ipi yani baada ya majanga. Yeah.
Sasa hapo sasa tuna kama msanii ambaye anaitwa Ison Mistari, kuna siku pia ulimpitia ukasema kuwa sometimes unaweza kumzungumzia yeye akashindwa kujibu, ushanifahamu. Na sasa hivi game inaenda hivyo kwa sababu tunahitaji ladha ya mziki. Wewe cha kuzungumzia tena kwa kuwekea mkazo ni kipi?
Unajua mtu asiyotaka kuzungumzia basi usizungumzie. Yeye Chabi hataki kunizungumzia mimi, ila achana naye kwa sababu anaamini anachokifanya na mimi naamini ninachokifanya. Yeah, achana naye tu. Yeah.
Tutegemee kuwa kuna management ama uko free sasa hivi? Kama kuna management ambayo inaweza kaingia hapo ikaweka mpunga fresh.
Ikitokea tukielewana fresh. Kikubwa maelewano tu, kwa sababu siwezi nikaingia sehemu ambayo hakuna maelewano. Tukielewana na mtu yoyote inaweza ikawa fresh.
Inaonekana kuwa sasa hivi hip hop bongo flavor zenye flavor hailipi kama singeli mzee. Unakubali unakataa?
Sio kama ilipi.
Unakubali unakataa?
Sio kama ilipi.
Unakubali unakataa?
Nakataa. Nakataa. Kwa
Unakataa kwa sababu sasa hivi tumeona list ya wasanii wote, tumeona nani au kama sasa hivi ndo anapublishiwa, inaaminika hivi kama ndo yule anaweza karudisha hela.
Au kama ni my brother. Kwa hiyo mimi sitaki kumzungumzia au kama muziki wa Singeli.
Tunazungumzia mziki.
Yes, ukiangalia wasanii wa Singeli wengi wao, mimi nimetoka Bongo juzi, wengi wao sio kama wana maisha mazuri, ila ngoma zao ni kubwa.
Kweli
Tofauti na wasanii wa kuimba kawaida na hip hop.
hiyo inakuwa ni kujielewa kwa msanii ama ni nini?
Ni kazi tu zake ambapo wanapozitambulisha, lakini nini Singeli tunaona zinaishia mtaani tu kuliko katika mitandao mingine. Yeah.
Sawa, tuongee na mashabiki.
Kikubwa mi wanisupport tu kwa kazi ambazo ninazofanya, ni hivyo tu. Yeah.
You got him? Ni support tu ndio kitu ambacho Public anahitaji kutoka kwenu mashabiki, hamna kingine, ila usisahau kuwa mwana femi wa MiniTalkTz, cause every day si tuna just do it. Season line na JR with my unique voice on MiniTalkTz.